Moja kwa moja tunaangazia hali ya mambo ilivyo huko nchini Niger, ambako tunaarifiwa kwamba Ufaransa imetangaza mpango wa kuondoa raia nchini humo pamoja na Ulaya baada ya mapinduzi ya kijeshi kufanyika kwenye taifa hilo na kuungwa mkono na mataifa mengine mawili Afrika Magharibi yanayotawaliwa na wanajeshi waasi. Grace Kabogo anatuarifu zaidi kwenye taarifa hii.
Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa imesema inawaondoa raia wake kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama Niger, pamoja na ghasia zilizoelekezwa kwenye ubalozi wake mjini Niamey baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum. Wizara hiyo imesema kufungwa kwa anga ya Niger pia kumesababisha raia hao kushindwa kuondoka kwa kutumia njia zao wenyewe. Taarifa ya wizara hiyo imeeleza kuwa shughuli ya kuwaondoa raia wa Ufaransa na Ulaya kwa ujumla ambao wanataka kuondoka inaanza leo Jumanne na kwamba maandalizi yanaendelea. Hata hivyo, taarifa hiyo haikutoa maelezo zaidi. Takriban raia 600 wa Ufaransa wako Niger na wanajeshi wapatao 2500 wa Ufaransa wanaopambana na wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu katika ukanda wa Sahel. Siku ya Jumapili, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron aliapa kuchukua hatua za haraka iwapo raia wa Ufaransa au maslahi ya nchi hiyo yatashambuliwa baada ya maelfu ya watu kuandamana nje ya ubalozi wa Ufaransa mjini Niamey. Baadhi ya watu walijaribu kuingia ndani ya ubalozi huo, lakini walitawanywa kwa mabomu ya kutoa machozi. Hayo yanajiri wakati ambapo serikali za kijeshi za Mali na Burkina Faso zimesema uingiliaji wowote wa kijeshi dhidi ya Niger utachukuliwa kama tangazo la vita dhidi ya mataifa hayo mawili. Taarifa hiyo ya pamoja ilisomwa jana usiku na waziri wa tawala za mikoa na ugatuzi wa Mali, Kanali Abdoulaye Maiga, kupitia televisheni ya taifa.
Le gouvernement de transition du Burkina Faso et du Mali. 1.
Serikali za mpito za Burkina Faso na Mali kwanza zimeelezea mshikamano wao wa kindugu na watu wa Mali na Burkina Faso na ndugu zao wa Niger ambao wameamua kwa hiari yao wenyewe kuchukua mamlaka yao. Na pili, tunalaani mashirika ya kikanda kuweka vikwazo ambavyo vinazidisha mateso kwa wananchi.
Sanctions aggravant la souffrance des populations.
Mali na Burkina Faso zimesema vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa na Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ni kinyume cha sheria na utu na havipaswi kutekelezwa. Italia nayo imetangaza kuwa inatoa ndege maalum kwa ajili ya kuwaondoa raia wake Niger. Waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kwamba serikali yake imechukua uamuzi huo kutokana na mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika wiki iliyopita.